Simba imesafiri. Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ndege, malazi, kila kitu ni juu yake, kwa namna ambavyo ni tafu kwa aina ya Simba kuleta kombe hapa nyumbani Tanzania, lakini maneno yalikuwa ni mengi sana. Samia Suluhu ametoa ndege, lakini wapo mashabiki wa Young Africans ambao waliibuka na kusema kwamba kwa nini viongozi wa Simba hamwathamini mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo bado mashabiki hawaonekani Afrika Kusini. GB 64 Mwalimu Yanga aliibuka na kuongelea hili swala.
Unajua watu wanashindwa kujua neno specification ni nini. Sawa eh? Ile ndege imetolewa special kwa ajili ya wachezaji. Na kutoa ndege tu peke yake, katoa ndege mama, ametoa maradhi, ametoa kila kitu, gharama zote ambazo Simba wanaenda kuzitumia kule South Africa. Sawa eh?
Sahihi.
Imegharamia serikali. Si umeelewa?
Sahihi.
Hakusema kwamba hii ndege nimetoa kwa sababu kwa ajili ya mashabiki. Si umeelewa? Alafu wao wasijilinganishe na sisi. Umeelewa eh? Sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Si umeelewa? Wao kama walipewa mabasi, walichezea mechi Johannesburg, lakini mechi inachezwa Durban Natal. Ili ufike Durban Natal maana yake utumie siku 6. Simba tumetoka Zanzibar, tumebakisha siku 6 kuelekea nini? Kuelekea kwenye mchezo usiku. Unatoa mabasi hapa yanatembea, wewe unaweza ukatembea siku 12. Yaani siku 6 kwenda, siku 6 kurudi. Wewe unakuwa binadamu wa aina gani? Umeelewa? Alafu sisi hatujazoea vya bure, yaani mashabiki wa Simba, yaani tumezaliwa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Sio timu itusupport sisi. Sisi maslahi ya Simba kwanza, alafu mambo mengine ndio yanafuata nini baadaye. Lakini wao mpaka maisha yao, umeelewa, ya kuendesha familia zao wanaitegemea Yanga. Sasa ni vitu viwili tofauti.
Wapo mashabiki wa Yanga, maisha yao kila kitu wanategemea Young Africans kama wanachokizungumzia.
Sasa wao wale wanafanya kazi gani? Mfano Godi Yanga, sawa? Haya, ukija Mwalimu Yanga, umeelewa bwana? Ukija Utopolo Yanga, wote wale, yani wote wale. Ndio maana majina yao mbele wameweka Yanga Yanga. Wewe ushamsikia GB 64 anaweka GB 64 Simba, Kisugu Simba, Mzalamu Simba.
GB 64 Simba.
Ushawahi kuona hiyo? Sisi tunatumia majina yetu.
Siri ya wale kuweka majina yao mbele ya Yanga ni nini?
Yanga maana yake ni baba yao, majina ya wazazi wao wameyakataa. Umeelewa?
Wameyakataa majina ya wazazi wao.
Sasa mwalimu anaitwa Mwalimu Yanga, Godi anaitwa Godi Yanga, hawana wazazi wale. Na ndio maana kila kitu wanataka waitegemee Yanga. Na ndio maana muda wote hawana kazi ya kufanya, Yanga haichezi mechi. Yaani wale sasa hivi wanaombea msimu usiishe. Umeelewa? Msimu ukiisha ina maana wanakuwa hawana shughuli za kufanya, wanashinda Jangwani. Yaani wale ukiona Yanga haina shughuli yoyote, haina mechi, haina nini, utakuta Jangwani pale wamekaa.
Unakuta hapo Jangwani.
Lakini sisi unanikuta mimi niko kwenye shughuli zangu, Kisugu yuko kwenye shughuli zake, Mzalamu anafunga CCTV kamera kwenye magorofa huko. Umeelewa bwana? Kila mtu anakuwa yuko kwenye shughuli zake. K Mzwanda ana shughuli zake, anauza mapikipiki.
Dr. Mohamed.
Sisi Dr. Mohamed ana shughuli zake, anafanya kazi global. Kwa hiyo sisi my friends wa Simba, kila mtu ana shughuli yake. Shabani Mpira Pesa ana shughuli yake. Ukija Mzee wa Saluti ana shughuli yake, yule ana print majezi, ana print mabango. Mtafutie shughuli ya mwalimu. Mwalimu anafanya kazi gani?
Mwalimu Yanga ana shughuli.
Godi Yanga ana shughuli gani? Ina maana shughuli yao wao, maisha yao yako kwenye mikono ya nani? Ya Yanga na Ally Kamwe. Lakini sisi ukuti, umeelewa bwana, influencer wa Simba akose shughuli ya kwani msimu umeisha, bado tuendelea. Kwanza Simba utaenda kukaa wapi? Msimbazi pale, ile ni trade center.
Of course.
Pamekodishwa koti.
Shughuli ni nyingi.
Ukienda Masaki kule, maofisi matupu ya Simba. Umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo wanakwenda pale ni watu wanaohusika. Sisi tukaenda, tunaenda kwa shughuli maalum, tunaitwa, tunaenda, tunafanya shughuli zetu, tunafanya, tunaondoka.
Tunaondoka.
Siku za hamasa utatukuta tunafanya nini? Tunafanya hamasa za Simba siku 2 3. Lakini siku nyingine unakuta tunafanya shughuli zetu. Kwa hiyo wao hawana shughuli za kufanya, kwa hiyo wasijifananishe na sisi.